Iyo bana, moja ya story ambayo of course imezidi kusumbua kinoma kwenye game ya Bongo Flava ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava yanaitwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao uliwashtua mashabiki wake. Ujumbe huo ulionyesha kama vile amekata tamaa ya kuishi, of course hana haja tena ya kuendelea kuishi, lakini pia aliomba mashabiki zake waweze kumwombea msamaha kwa bibi anaitwa Nandy, lakini pia kwa wazazi wake ambao bana kama kaa hivi sasa. Jambo hilo lilishtua sana mitandao ya kijamii, huenda Yammy kuna kitu anakipitia beside na watu hawajui nini, unajua. So kitu ambacho leo morning kabisa ameibuka hasa ni Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye kaandika pole sana Yammy, lakini kama utakumbuka vizuri nilikuwa mtu wa kwanza ya umaarufu, lakini ni mtoto kwa wazazi wako na hakuna mzazi angependa kuona unavaa vile unavyovaa kwa kuwa msanii bora wa kike mzuri kama umevaa, hata kama ungekuwa umevaa na wazee wako ukirizia ni baada ya Yammy kuonekana kama mkataa, naizungumzia lebo ambapo alikuwa akifanya kazi kurudi zaidi. Sasa Yammy juzi amefanya interview na moja ya media, ana kitu ambacho of course inashindwa kufunguka moja kwa moja, jambo ambalo limezua gumzo sana, na yeye anadai kwamba ametoka kwa milioni 100 katika lebo ya African Princess na aliweza kumtoa, of course hajaweza kumtaja, lakini pia ni moja ya vitu ambavyo amekuwa akivipitia kwa sasa hivi kwenye game bana, kama ana stress na depression ambayo imeweza kumface kwa muda huu kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi Mwakinyo kama Blow, mtu ambaye of course ameweza kufunguka kusema kwamba ataenda kuongea na wazazi wake kuhakikisha kwamba yeye anakaa sawa, kwa sababu alishamuasa bwana, kwa kipaji ambacho anacho angeweza kuvaa tu kawaida na zaidi mambo yakawa poa. Of course una ushauri gani kwa Yammy? Unaweza kuachia hapo kwenye comment. Hapa ni Chris Media 24 bila kusubscribe.